Vatican. Wanaharakati wa haki za mashoga wamelikaribisha tamko kutoka makao makuu ya Kanisa Katoliki duniani, Vatican, ambalo limetoa ruhusa ya kubatizwa kwa watu waliobadili jinsia chini ya misingi sawa na ile inayotoa ubatizo kwa waumini wengine. Miongoni mwa waliosifu hatua hiyo ni kasisi wa tawi la Kijesuiti ambalo ni sehemu ya Kanisa Katoliki, James Martin, pamoja na mchungaji Jean Michel Dunand ambaye ni mwanzilishi wa kanisa linalotoa huduma kwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Wawili hao wamesema mwongozo wa Vatican wa kuruhusu kubatizwa kwa watu waliobadili jinsia, wale wanaolelewa na wapenzi wa jinsia moja au watoto waliozaliwa na mwanamke aliyebeba mimba kwa niaba ya mtu mwingine ni hatua moja mbele kuelekea ujumuishaji ndani ya Kanisa Katoliki. Kwenye waraka uliochapishwa siku ya Jumatano na kuidhinishwa na Papa Francis, Kanisa Katoliki limeridhia kubatizwa kwa watu hao, lakini kwa tahadhari kwamba zoezi hilo halitazusha kashfa au mivutano. Roma. Watu 31 wamejeruhiwa baada ya kutokea mlipuko unaodhaniwa kusababishwa na gesi ulioharibu sehemu ya jengo linalotumiwa kama makazi ya waomba hifadhi kwenye mji wa San Lorenzo Nuovo nchini Italia. Idara ya zimamoto imesema mlipuko huu ulitokea muda mfupi kabla ya usiku wa manane kuamkia leo Jumamosi. Mtu mmoja kati ya waliojeruhiwa alikuwa mahututi na alisafirishwa kwa helikopta kuelekea hospitali mjini Roma kwa ajili ya matibabu. Idara ya zimamoto ya mji wa San Lorenzo imesema kuna uwezekano mkubwa mlipuko huo ulisababishwa na kuvuja kwa gesi na tayari uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo halisi cha mkasa huo. Wengi wa waomba hifadhi wanaoishi kwenye jengo hilo lililoathiriwa ni wanaume, lakini pia wamo wanawake wasiokuwa na watoto.